Hello guys, what's up? Bwana, mambo ni aje? Nina furaha kwamba tumekutana tena na kuna swali moja niliulizwa kwamba jinsi, yani nitoe siri au technique ya kuwezesha watu kushinda hii virus, sijui virtual, inaitwa virtual, ambayo hii nafikiri nishatoa maelezo jinsi ya kucheza, lakini leo nataka nitoe trick ambayo unaweza ukaitumia ikakuwezesha kuwin hata kama haitakuwa frequent, lakini ukawa una win. Kwa mfano unaweza ukaona hizi betting ambazo nilikuwa nafanya kwa siweki hela nyingi kwa sababu nakuwa ni bado nafanyia test, lakini unaweza ukaona kuna lost and win, lakini hizi winning zote ambazo nimekuwa nikizipata ni zile ambazo nimekuwa nikifuata hii njia ambayo nataka kukuambia leo. Hizi lost usione ziko nyingi au nini, unaweza ukaangalia lost nimelost aje, nimelost timu moja, nimelost mbili, au unaweza kukuta nilikuwa najaribu, kwa mfano kuna lost ambazo nilikuwa najaribu labda kubeti magoli, kuna lost ambazo nilikuwa najaribu kucheza ile full time, lakini mbinu pekee nilogundua kwamba inatoa matokeo sahihi mara nyingi ni kama ifuatavyo. Utaingia katika virtual hapa, sijui kwenye key term, nafikiri utaona hapa England mechi. Cha kwanza ambacho nakisisitiza ambacho ni kimeshakuwa proved ni kucheza over na under. Hiyo ni official kabisa, over na under ya 1.5. Yaani ukifika hapa wewe njoo katika over ya under ya 1.5. Ukishafika kwenye over ya under ya 1.5, kwanza kabisa tafuta zile timu ambazo zinaongoza ligi, timu mbili za mwanzo. Yaani kwa mfano ukija kwenye results, utakuja hapo utaangalia timu ya kwanza ni Chelsea, ya pili ni hii ba, sijui ni ba nini sijui. Kwa hiyo Chelsea ba hata ukitumia tatu, lakini mara nyingi hizi mbili za mwanzo au tatu. Kwa mfano tuchukue Chelsea hiyo ba na Liver. Hizi ndizo za kucheza over under. Same applies kwa ligi inayofuata ya Spain. Unaweza ukachukua hii Atletico Madrid, hii Ram na Betis hiyo. Lakini pia ukachukua timu za mwisho Juve, Inter na Roma, hizi za mwanzo hizi. Ukaangalia zinacheza na nani, ndio ukazipa over ya 1.5 kwamba zina uwezo wa kuscore goli zaidi ya moja, yani katika mechi zake. Kwa mfano tukisema tuchukue, tutafanya mfano, tutachukua example hapa, tutachukua Chelsea hiyo bar na Liver. Tuje kwanza tuitafute hapa katika mechi zake. Chelsea bar Liver. Chelsea, kwa mfano huyu Chelsea huyu hapa Everton na Chelsea, tunampa huyo ashinde moja. Liver na hiyo tunampa ashinde moja, na ile ba si ni ba gani ile? Ba hii hapa na yenyewe tumpe moja ashinde over ya 1.5. Tunafanya test alafu tuone kitakachotokea. Tunakuja na Spain nayo. Spain tuliona kwenye msimamo kwamba Spain anayeongoza ni kwa Spain anayeongoza ligi kuna Atletico Madrid, Ram na Betis. Atletico Madrid, Ram, Betis. Atletico Madrid, Ram na Betis. Tuje hapa Spain, ATM hii hapa Atletico Madrid, Betis hapa anacheza na Sevilla na Ram. Ram hii hapa over 1.5. Tutesti hizi timu sita, sawa, kwamba zile tatu za mwanzo za ligi ya kwanza na tatu za pili, alafu tuweke tu shilingi labda 50, alafu tuone kitakachotokea ni nini, ili tu prove kwamba je, tunachokizungumza itatoka shilingi 190 tu, alafu tu place bet. Tusubirie dakika 5 zinazokuja kitu gani kitatokea. Kumbuka nimesisitiza kwamba unacheza over na under, lakini over ya 1.5, lakini pia unacheza ile unaziset ya sasa zile timu tatu au mbili za mwanzo katika ligi ambazo zipo zinaongoza ligi, maana hizi zenye uhakika mara nyingi wa kuscore magoli. Ukicheki hapa mkeka wako nafikiri ndio huu, tusubirie kuanzia dakika ya hii ni dakika saa 1 dakika 13, saa 1 dakika 15 mkeka utakuwa ushachezwa na tutaona kwamba huu mchezo unachezwa ndani ya dakika 1 na dakika 4 ni za maandalizi ya mkeka mwingine. So when we back here tutaangalia, nilikuwa naendelea kutest, ngani angalia my bets ambazo nilikuwa naweka mwanzo zimekuwaje. Right? Unaona hapa nilikuwa nimeweka hicho hicho ninachokisema kwamba under over ya 1.5, under over, under over, nafikiri unaweza kaona kabla sijaanza kurekodi hii video, lakini niliweka hii odds na 150, niliamua tu kuweka kuipima kwamba ishinde, lakini haikuwa hivyo. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba kitu kingine cha kujifunza wakati tunasubiri ule mkeka wetu ni kwamba unaweza usiweke under over ukaweka normal, lakini ukaangalia zile timu zenye odds nyingi. Kwa mfano unaona hii odds ya 70, Ha? Hii ni odds ya 70, hii unaweka huyu Man City ashinde. Haiwezi akashinda huyu odds ya 70. Huyu odds ya 26 unampa huyu ashinde. Umeona hizi odds kubwa zile unaenda vice versa kwa sababu haiwezekani. Kwa mfano tukija katika hii ligi nyingine tutafute odds zile kubwa. Odds kubwa ni kwamba odds kubwa, kwa mfano huyu hapa ana odi 10. Tunamkataa, tunampa huyu ashinde, ni normal hiyo. Huyu ana odi 15, tunamkataa, tunampa huyu ashinde. Kwa hiyo hii ni technique ya pili kwamba zile odds kubwa unazikataa kwa sababu mara nyingi hazishindi. Odds ya 20 unamkataa huyu away ashinde, something like. Na yenyewe hii ngoja tuweke, imekuwa timu tano, tunaweka nayo shilingi, hizi zimekuwaje, mbona some selection are no longer available. Pick please bet without hiyo hiyo hiyo, ngoja tuzi cancel hizi hazipo. Haya, tunaacha hizo, tunaweka tu shilingi 10. Lengo letu sisi ni kutest tu kuona je kitu gani. Alafu from here sasa wewe unaweza ukaja ukabashiri next match, yani mechi zingine ambazo utaona. Sasa tayari ishakuwa dakika 15. Let us back to our bet, tuangalie ule mkeka wetu ambao tuliutesti kwa over na under ya 1.5 kwa zile timu ambazo ziko juu. Bado uko pending, nafikiri unauona hapa. Aha, mechi moja imelose. Mechi moja imelose kwa sababu nimeweka timu nyingi. Kitu kingine cha kunote ni kwamba sio lazima uweke timu nyingi. Chagua timu tatu, nne, utascore vizuri. Katika zile under over, hii moja ndo imegoma, imetoa chini ya kiwango. Lakini ameshinda japo ametoa chini ya kiwango, yani hajatoa zile timu ambazo zinahitajika. Kwa hiyo hii 50 yetu imekwenda la maji, no case. Tuna back to the league. Tuna ngoja tuangalie tena our bet, maana tuliweka mikeka aina tofauti. Yes, huu ndo umechanika. Umechanika kwa sababu ya ile timu moja. Nafikiri unaona hii moja tu ndo imegoma kuscore mbili, lakini all of them hii tu moja ndo imekataa, lakini zingine zote zimescore over ya 1.5. Nafikiri unaweza ukaona kwamba there is the high possibility of scoring. Yani hii possibility ni kubwa ya kuscore more than one goal katika hii mechi. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kujaribu kutumia. Ngoja tusubiri tuone what will happen in 3 minutes come, tuone itakuwaje. Lakini hata ukiangalia katika live unaweza ukaona kwamba mechi nyingi hazitoi chini ya goli moja. Unaona hii goli 2, goli 6, goli 5, goli 5, goli 2. Yani kasoro katika mzimu nani mzima kasoro timu moja, mbili, tatu ndo ambazo hazikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ukiweka ile over ya 1.5 ni kubwa, lakini pia kile nilichokusikia kwamba unaweza ukaangalia zile zenye odds kubwa ukaziignore, halafu ukaweka zile ambazo zina odds ndogo. Kwa mfano ukija katika hii ligi ya Spain unaweza ukaona hii 2, 3, 5 hapa kote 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 palitoa over ya 1.5, lakini the same applies kwa Italy, hii over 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 over, kasoro tu timu moja ndio ilikataa kutoa over 1.5. Kwa hiyo tunapozungumza 1.5 na maana yake ni magoli mawili au zaidi. Kwa hiyo kuanzia magoli mawili kupanda, mtu akitoa moja bila hapo unakuwa umelose, na ndicho kilichonipata katika hii mechi yangu ambayo niliweka imelose kwa sababu kuna mechi moja tu hii ambayo imetoa under, yani imetoa moja bila, something like. Sasa tusubiri tuone huu mkeka ambao tumejaribisha, je, zile timu ambazo zinakuwa zina odds kubwa tukienda vice versa, nimechagua hizi timu tatu, je zitaweza kuscore au la? Kwa hiyo hilo nalo ni moja ya jingine la kunoti unapokuwa una beti hii tunaita virtual betting. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel yangu, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika hii channel tunapeana mbinu mbalimbali za kubeti, tunapeana apps mbalimbali ambazo ukizitumia ukiwa unachanganya na uwezo wako binafsi wa kubeti, basi unaweza ukascore zaidi na zaidi na ukawa unajiingizia kipato ukiwa nyumbani. Tupo tunaongea hapa ili kwamba ije tuangalie matokeo ya mwisho kabisa ambayo hii iko pending, tusubiri tuone. Katika lost hii ni lost kivipi? Ni lost kwa sababu nilichagua odds kubwa, na hii ndio iliyonipelekea niweke ile ya juu, kwamba kumbe ukiweka odds ndogo vice versa una uwezekano wa kuwin. Lakini kuna lost hii lost nayo ilitokeaje? Na yenyewe nilichagua over 1.5 ikawa imegoma. Ehe.
Acha lost hiyo, kuna lost hii ilitokeaje? Nafikiri hii nilitumia zile full time, nilikuwa nikitest kuhusiana na full time na half time kwamba inakuwaje, yaani kwamba mechi itoe full time goli fulani, timu fulani ishinde goli timu, yani nilikuwa nimejaribu kubeti baadhi normal bet, japo matokeo ya kutoka. Sasa tayari mechi ishaanza kuchezwa. Tukija hapa katika live, nafikiri utaona kwamba mechi tayari zishaanza kuchezwa, ni dakika ya 21, bado ni bila bila. Yes, matokeo yanazidi kutokea kama hivi. Tunasubiri ikifika dakika 90, twende tuangalie kwenye ule mkeka wetu kitu gani kitatokea. Kumbuka hizi ni bashiri, kwa hiyo unahitajika kuwa mtu wa kubadilika badilika, kujua hiki ni kipi, hiki ni kipi. Lea dakika ya 45, 54, matokeo yanazidi kuwepo. Tusubiri tuone kitu kitakachotokea. Tusubiri tuone kitu ambacho kitatokea hapa.